Marioo ni msanii mzuri sana. Aliomba msamaha, nakumbuka pia Chino. Idris kuna time lakini humtaji na wewe kwa nini? Huja mshukuru Wema Sepetu na alikufanya.
Sawa, tumeongea mengi kwenye tuzo, lakini ningependa vile vile tuongelee hili kidogo. Unajua Ally Bey kwenye muziki, najua katika pointi fulani kuna watu wanakuwa wanakushika, wanakushika mkono kwamba twende. Unaweza kuongeleaje lile swala ambalo mtu anakushika lakini baadaye unakuja kumletea kuvimba, lakini vile vile mtu anakushika alafu wewe unapopanda anatamani tena kukukandamiza?
Unajua katika maisha kila mmoja na fikra yake kwenye kumsaidia mtu. Kuna fikra za kimagharibi, halafu kuna fikra za kiafrika, halafu kuna fikra za kibinadamu. Fikra za kimagharibi unaweza ukasaidiwa, lakini msaada huo utakutoa roho. Fikra za kiafrika ni kwamba ye hakusaidii na ujue tu kama mimi sikusaidii. Lakini kuna zile fikra za kibinadamu kwamba nikimsaidia leo, kesho nikifeli atanisaidia mimi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hapo inategemea na mtu amekusaidia kwenye fikra ipi.
Tumeona hapa katikati Marioo na Chino Kid. Chino Kid bahati nzuri na yeye kashinda tuzo ya mwanamuziki bora chipukizi. Marioo kashinda mwanamuziki bora wa Bongo Flava. Tumeona Chino Kid katika shukurani zake pale hajamtaja Marioo.
Ndio nasema hapa sijajua wao walifanyia jambo gani, kwa nini kunahitaji shukurani ya kinamna gani. Sijui umeelewa? Kwa sababu katika maisha kila mmoja ana kitu ambacho anapitia. Ni vigumu sana kumuona mtu ana explain uovu wake, ila ku explain uovu wa mwenziwe inakuwa ni rahisi sana. Kama vile wasanii wa leo wanavyosema kaka zetu au akina Chidi wanalalamika sana. Hawataki walalamikiwe, hawataki wafundishwe. Kwa hiyo ukienda ukimlalamikia, ndugu yangu, naomba kufanya ngoma na wewe, mbona umekuwa unajifanya kama wewe ni Mungu? Na mimi nilikuwa kama hivyo ulivyokuwa wewe. Yeye anaona wewe unalalamika. Umenielewa? Lakini kumbe wewe unamuelewesha kwamba kuna siku utakuja ushuke. Walikuwepo kina Mr. Nice hapa, walifanya vurugu Afrika Mashariki mpaka ikawa balaa. Leo wapo tu kaka zetu tunawaheshimu. Kwa hiyo ni mziki ni kitu cha kupokezana. Wao wanaona nini? Lakini in general hawafungui ule kusema si bana hawa brother hatupendi kufanya nao kazi, wanaweza wakarudi wao tukafasisi. Yaani hicho tu ni kitu very simple tu, ni kusema bana bro, mimi nikikusaidia wewe unaweza ukafanikiwa zaidi kwa sababu una experience kunizidi. Umeelewa?
Okay, tukiangalia kwa mfano kwa tuzo za mwaka jana, Chino Kid alikuwa ni dansa bora, yani dansa bora ambaye alikuwa ana dance nyimbo za Marioo, alipata na tuzo kwenye tuzo zilizopita. Sasa hivi na yeye kajipata kama mwanamuziki na kachukua tuzo ya chipukizi bora, mwanamuziki bora chipukizi. Kwamba alikuwa mikononi kwa Marioo, lakini katika zile shukrani zake alizokuwa anazitoa pale Marioo hajatajwa. Mpaka kuna comment pale ilitoka kwa Idris kwamba Marioo umekaa huko unasikiliza sana shukrani, lakini unaona jina lako halitajwi hapa. Na kweli jina lake halikutajwa.
Usher Raymond alikuwa ni dancer wa Michael Jackson, lakini leo ni star. Na sija mwenea, na Ne-Yo alikuwa ni dancer wa Michael Jackson, lakini leo ni star. Inafika wakati mpaka watu wanamshindanisha Michael Jackson na Chris Brown. Wakati Chris Brown yeye mwenyewe ametokea tu kwenye mifupa ya hao hao ambao madansa wa Michael Jackson. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna ile namna ambayo inatokezea. It's okay, inawezekana kibinadamu kaghafilika, inawezekana wana mambo yao wao wenyewe, sisi hatuwezi kuyajua. Lakini katika vitu ambavyo mimi najua ni vijana wote ni wakarimu, hawana neno. Umeelewa? I don't know ya ndani. Sasa mnapopekua mabegi ndo mtakutana nayo ndani, kama kuna mende au kuna mijusi, ndio huku sasa nyinyi mtaenda kujua. Lakini mimi to be honest, niwaambie tu watu wanafanya kazi. Mimi nishafanya kazi na watu wengi. Umeelewa? Ninapofanya interview natoa shukurani, hata kama nitakuwa nimechelewa kwa muda fulani, pengine sikutoa shukurani, lakini kuna muda unatoa shukurani. Umeelewa? Kwa sababu hatuwezi kujua hapo. Kuna muda unaweza ukamshukuru mtu halafu kesho pia akamka akusema afadhali dunia imejua bila mimi, akaanza kukusema kwa sababu umemshukuru. Kwa hiyo muda mwingine kuna busara zile ambazo unaweza ukazitumia. Kukaa kimya ni majibu mazuri sana kuliko kuongea chochote.
Kwa hiyo nataka kusema Chino Kid anaweza kawa yupo sahihi kwa kutomshukuru Marioo ili watu wasijue kama alimsaidia. Lakini vile vile tena watu watakuwa tayari tu wanajua kwa sababu Yeye ustaa wote ameupata akiwa kwa Marioo, na pale ndo anakuja kutoka kwa Marioo, watu wanajua kabisa alikuwa kwa Marioo. Yaani wanajua kabisa hao walikuwa, inawezekana hata hakuwa mfanyakazi wake, alikuwa ni mtu kama na rafiki yake, lakini walikuwa pamoja.
Brother, mimi mwenyewe unavyoniona nimewasaidia wasanii wengi leo wanafanya vizuri. Sijamsikia hata mmoja popote kwenda kusema katika mafanikio yangu haya yote haya kuna huyu Mpemba, huyu hapa, huyu yupo. Mimi siku nikifumba macho familia yangu inaweza ikalia mara mbili, kwa sababu atatoka watu ambao watasema ukweli, ambao Watanzania wote watasema da, kweli rafiki yangu, hii industry ya muziki watu wanafiki sana. Kwa hiyo sometimes na sisi tuna watu ambao tumewasaidia hawajawahi kusema, je, na sisi tusemeje? Umeelewa? Tunakaa kimya tu. Kwa hiyo ni kukaa kimya ni jambo la msingi sana. Mimi sioni sababu ya Marioo kutaka kuonesha zaidi kwamba mimi nimesaidiana na nani. Of course watu wote wanajua kuhusiana na Chino Man kwamba katoka pale, umeelewa? Kwa hiyo kamfungulia njia, umenielewa? Hivi na sisi hapa tushasaidiwa na media ngapi? Na sometimes kwenye shukurani wao walishukuru media zote za Tanzania. Ulimshukuru mtu mmoja baada ya mmoja. Kuna mtu mtaani alikuwa anakununulia mihogo, ushawahi kumshukuru? Hujawahi. Kuna mtu kakununulia viatu katika maisha yako, hujawahi. Hivi unafikiri wote ukiorodhesha wote na kuaje? Si utakuja kuhemkwa? Kikubwa madhali kamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na katika majambo ya Mwenyezi Mungu si moja jambo ndo hilo kumkutanisha na Marioo. Si kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, Marioo alitoka kamua aandike, yani aliandika hapa, sijajua hasa nini kilimvuta andike, ni comment ya Idris Sultani baada ya kusema hajatajwa au ni kwa sababu Chino Kid hakumtaja kabisa. Alitoka kaandika, ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi zaidi ya kumuonyesha upendo na kumsupport. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fara, ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anidharaulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka alipotoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye kaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mmuulize, pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipiza mimi ubaya. Pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma, mpelekeni hizo mic na kamera zote awaeleze nini kibaya nilifanya na Warusi. Yaani bado ametoka na Marioo ametoka amelalamika. Kwa nini Chino anakuwa hivi wakati mimi kweli kazi nilifanya naye na nilifanya na nilimsaidia, nilimsupport?
Marioo ni msanii mzuri sana. Ameandika ujumbe hauendani na heshima yake kwa Watanzania. Ni angeliwaachia Watanzania wao wenyewe ndio wangezungumza kuliko yeye kuanza kuzungumza, kwa sababu jambo kama hili ukilizungumza ndio wewe unaanza kulitengeneza na ubaya, kwa sababu vitu vingine vinakuwa vilishapita. Pengine aliomba msamaha, nakumbuka pia Chino, na wakawa wamemaliza, umeelewa? Kwa hiyo hata kama Idris kazungumza hivyo, Idris ni mtu ambaye ni maisha yake hivyo hivyo. Engekaa tu na yeye angemjibu Idris, Idris, umefanya vitu vingi, leo umekuwa mtangazaji mkubwa katika tuzo, hujamshukuru Wema Sepetu, na alikufanya uwe maarufu zaidi. Pamoja na umaarufu wako uliopata kufanya na wewe maarufu zaidi ulikuwa naye. Lakini humtaji na wewe kwa nini? Amekukosea wapi dada yetu? Mbona ingekuwa ni ngoma draw kulikoni kuchukua mfano comment ya mtu ukaifanyia kazi? Kwa sababu yule ni comedian. Sawa? Yeye anafanya tu comedy kama 50 Cent. Ameona mafuta akasema sijawahi kuona mafuta mengi kama haya katika maisha yangu kwa Didi. Umeona? Huyu ni ma comedy, ndivyo jinsi walivyo. Na wana uhuru kwa sababu ya kuchekesha. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sio kitu, mimi nawashauri watu wote. Idris kuna time anaandika vitu vya msingi sana. Ni mtu ambaye anatengeneza ukombozi wa fikra za watu kwa kutumia ucheshi. Lakini pia ni mtu ambaye anatengeneza kitu kwa kupitia njia hiyo ya ucheshi. Anaweza akakuweka rihani kwenye maisha ya mtu mwingine pasipo kujua. Na ndio maana ni mtu ambaye mimi mwenyewe huwa nipo naye, nakiona napitia status zake, naona kuna vitu anaandika, nasoma. Mimi napenda kusoma watu ambao akili zao zinawaza ulimwengu mwingine. Umeona? Napenda sana hivyo. Nasoma sana, okay, najua hivi. Kwa sababu mimi mara nyingi pia watu naandika maneno mazuri katika simu zangu, wananiomba, da, mwanangu wewe kama una kitabu vile.
Kwa nini usitengeneze kitabu? Mimi nimeshindwa kutengeneza baskeli. Kitabu nafikiri ni rahisi. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida wasichukulie serious. Yaani Marioo ni msanii mzuri sana sana katika generation, msanii mzuri sana na wenziwe wengi wapo ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo wajaribu kuepusha minong'ono nong'ono, kwa sababu umemsaidia Chino, hauwezi kujua Chino kesho nawe atakusaidia sehemu gani. Kumsaidia Chino tu kutuletea msanii mpya, Marioo tayari ushatengeneza heshima katika mziki wa Tanzania. Hiyo yenyewe inatosha kuliko ni kupiga kelele hizi, kwa sababu unakuwa ni father. Najua father, inabidi uwe father. Angalia nani country ndio amecheza nao hawa kina Young Lunya, lakini his father katulia, kakaa hivi, anapiga mguu hivi, anaangalia watoto wake wakifanya vizuri, anasema yes, kizazi changu fresh kabisa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo vya kufanya na kujifunza. Ndio maana hata mimi sometimes huwa napenda sana kuelezea matukio ambayo yatapenda kujenga, kufanya interview ambazo ni nzuri, ambazo zinajenga watu, lakini uelewa wa watu ndo tatizo ambalo nakutana nalo. Naweza nikazungumza jambo, watu wanachukulia kiushabiki kwa sababu ya mtu fulani, umeelewa? Lakini hawaangalii pointi niliyozungumza na hawaangalii uimara wa lile jambo nililozungumza.
Ngoja kwanza tuangalie positive side ya kama huu mgogoro inaweza ikatokea labda labda ikiwa kuna shida fulani, yani hivi unavyokuwa labda kuna mvutano huu, kwa sababu kuna mjadala mmoja hapa ameuibua Marioo kwamba unafikiria wewe kuwa na matatizo na mimi ndio nitakufanya kwenda juu. Sasa na sisi tuichukulie hivyo, inaweza ikasaidia katika mziki wa Chino ikionekana kuna matatizo yeye na Marioo.
Sasa ubaya utakuja pale atakapoulizwa Chino. Anaweza Chino akawa yuko tofauti. Unajua ukipeleka makombora ya masafa mafupi, umeelewa, alafu mwenzio akadungua yote, hata kupeleka marefu akadungua, huwezi tena kwenda vitani, eh? Lazima urudi, afu utaonekana ndo mchokozi, kwa sababu ule hakuanza kutuma, wewe ndo ulianza kutuma makombora. Kwa hiyo maneno kama haya, hitilafu kama hizi, cheche za umeme ndio husababisha moto katika nyumba, nyumba ikawaka kabisa. Kwa hiyo vitu kama hivi kwanza vinatembea katika psychology za mashabiki, sijui umeelewa? Halafu la pili zinatembea katika psychology za watu mnaofanya nao kazi pamoja na nyinyi wasanii. Kwa hiyo hapo mtaanza kujitenganisha. Producer huyu, yule akija achana naye, anaona yule kamzingua mwanangu, na hawa huku wanaona hawa huku mbaya. Kwa hiyo hiyo ndo inaanza, na hiyo ndo inapatikana ile sasa West Side na ile ugomvi wa kina Tupac. Sasa hapo ndo unakuja unazalishwa kwa vitu ambavyo ni vidogo sana. Umeelewa? Kila mtu afanye kazi, kusaidiana kama Watanzania ni wajibu wetu, kwa sababu industry hii sio ya babangu mimi, sio ya babake Nasibu, sio ya babake Alikiba, sio ya babake Chino, sio ya babake mtu yoyote. Hii ni industry ya wajukuu wa Nyerere wote na vitukuu vyake. Ni maana yake kiujumla ni issue ya Watanzania. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sisi tukae kwenye mfumo ambao utatupa njia ya kuweza kufanya vilivyo bora. Sijui umenielewa? Hata kama mtu kakukosea, usioneshe direct ile hisia yako. Lakini kama kuna mahali, kama kunataka kutokea jambo baya, unahisi kwamba hili jambo linahitaji ushahidi wa watu wengi uje kunisaidia mahakamani, ndio unafanya kama nilivyofanya mimi kuzungumza issue ya kina Kiba. Ni ushahidi tu ule kwa ajili kwamba ikitokezea jambo mimi mahakamani na watu wengi wa Tanzania wote nawatia Kisutu mle. Hapo ndo watajua Kisutu ni kanga ya kike au Kisutu ni mahakama. Umeona? Wanakusaidia kwenye jambo ambalo zito kweli kasema. Umeelewa? Lakini hapa hapa kama hakuna lolote, ni vitu vya kawaida. Nimesikia sikia mambo ya sumu na nini. Brother, mimi mwenyewe miezi miwili iliyopita hapa nimekula sumu. Mimi mwenyewe nimekula sumu, yani nimekula chakula yenyewe kina sumu. Na ndio hii ndio nazungumza. Na nibakisha pointi tu ya kufariki. Yani nimebakisha sekunde. Sikuwa naweza kufanya jambo lolote. Lakini nimekaa tu, nimeshukuru, nimeangalia tatizo lilikuwa ni nini. Kasema okay. Nishajua tatizo ni nini, basi acha. Sikuenda polisi, sikuenda popote, nishajua na mwana yani najua ni wanangu fresh. Kwa hiyo poa, maisha yanaendelea. Kwa sababu hawa hawa tunaowasaidia ndio wanapeleka habari kwa maadui zetu. Wakikosa tu kile ambacho kwao siku hiyo labda kimewatia hasara. Mtu anaweza akataka ufunguo wako wa gari, Lakini ukamnyima, akakosa tu ile miadi na mwanamke alikuwa anamtaka, akaamini kwamba wewe umemharibia mambo yake yote katika maisha, akatengeneza chuki na wewe pasipo mwenyewe kujua. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sometimes mtu anaamua kukuchukia kwa kitu ambacho kidogo hata shetani mwenyewe hawezi kuchukia kwenye hicho kitu. Na ndiyo mwanadamu mfumo wake wa maisha anavyoishi. Kwa hiyo wote hawa ni ndugu zetu.
Okay, labda tumalize, kama una la kumalizia hapa na mashabiki, ongea na mashabiki vile vile, tumalize tu maana tumeongea mambo mengi na nafikiri kama Watanzania wametujenga.
Okay, mimi cha kuzungumza na mashabiki niwaambie kwamba nimefanya interview nyingi sana na nimejitapa sana kwa kama bondia vile au kama timu ya mpira. Bado nipo kwenye vikao na baadhi ya watu. Nafikiri kuna mtu amepewa jukumu la namna ya kunisaidia kuweza kufika sehemu fulani. Nataka nije nibadilishe hii taswira nzima ya game ya muziki wa Tanzania na kuipeleka sehemu nyingine ambayo tunaweza kwenda. Inaweza ikawa ni ngumu kwa mtu anatutizama akaona kama ni akili za Abunuwasi, lakini mimi ndio mtu ambaye nafanya kazi, na mimi ndio mama zenu na jomba zenu walipenda wimbo wa Mama Ntilie na wakasema wimbo kama huu hawezi kutokea tena mpaka leo, na mimi ndio nilimba nipigie, na mimi ndio mtunzi wa wimbo wa samaki na bao la kete ambao ikapendwa na viongozi wote na vifutundu mpaka leo zipo, na wimbo wangu na malo mpaka leo upo. Umeelewa? Na mpaka leo watu wana feel ni mimi. Kwa hiyo ninachokizungumza sio kitu cha kubahatisha. Wewe wavute picha wimbo kama Mama Ntilie nimeandika mimi mwanzo mwisho mpaka melodies.
Wewe umeimba na Rais.
Mimi ndo nimeandika mpaka melodies za ule wimbo ni mimi. Si umeelewa? Hakuna mtu mpaka leo katika nilioimba nao hata wimbo wa samaki anajua maana ile wimbo zaidi yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hizo ni akili za kwangu mimi. Hamna mtu anajua maana ya bao la kete mpaka leo. Si umeelewa? Hiyo ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninajua mziki nilikuja niliukuta na kaka zangu wanafanya, nami nikaingiza nilicho nacho tukaukuza zaidi. Kwa hapa tulipofika sio kama tumefika mwisho, lakini inawezekana wapo wasanii ambao tayari wana fedha, umeona, wana connection nyingi, lakini kuna njia ambazo kwao Mwenyezi Mungu hajawapa nuru ya kuziona kwamba hapa tunatakiwa tupite. Kwa hiyo kupitia haya ninayozungumza, nitakapoanza kurelease kutakuwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya yule AT na huyu Ally Bey, na kutakuwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya watu wanaoimba Tanzania na wanaofanya biashara mziki katika nchi ya Tanzania. Lengo letu ni industry ikue. Na mimi hapa nazungumza kingine cha mwisho. Nimemwona kuna mtu anaitwa Majagi. Nimeona sana, nimependa sana anayoifanya. Napenda nimpe pongezi kabla mtu yote kuzichukua ngoma za zamani kuzifanyia video. Nimeona wimbo wa Feruzi, nimeona wimbo wa Juma Nature na Mark T, nimeona wimbo wa Juma Nature Mtoto Idi. Yaani amewaza kitu kikubwa. Watu kama hawa sasa ndio watu ambao wakishikwa mkono, kwa sababu wana fikra mpya kwa vitu vya zamani. Sura mpya lakini miguu ya zamani, ndio anachokifanya yeye. Na hii itaenda kutupeleka sehemu fulani na wengi watajifunza kitu. Kama mimi napenda kazi zake Majagi, ni director mzuri, lakini mimi kuna dogo mchizi anaitwa Ngota, ndio naamini kwamba anaweza kanisaidia kubadilisha taswira ya kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo Watanzania waniombee uhai na uzima, lakini wasapoti wasanii wote, lakini wakubali haya maneno tunayozungumza, watuombee kwamba bana Mwenyezi Mungu akubariki, usimamie, tuone kile ambacho utakachokitoa kipo tofauti gani. Lakini mimi nawaahidi Watanzania wote kwamba tunakwenda kubadilisha mziki wa Tanzania, kuutoa kwenye analog na kupeleka kwenye extra digital.
Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.